Bongo Flava Feru ni mnoma sana. Yani unazifahamu ngoma nyingi sana za Bongo Flava. Yani hadi raha. Yani mimi huwa nikiwa natamani kusikia ngoma za Bongo Flava huwa nasema ngoja kwanza nitafute playlist ya DJ Feru, ataniambia kitu. Yani Feru kuna kitu tu ataniambia, na ndicho ambacho unakuwa unakifanya mjukuu wa Bifarda. Yani shout out kwako, umezi verify vizuri kabisa hizi ngoma. Umetisha sana. Anaitwa DJ Feru ambaye unaweza kumcheck. Hivi Feru, ngoja, Insta huwa inanitoka. Insta yako huwa inanitoka. Unatumia Insta yako unatumia hivyo hivyo tu.
Ni DJ Feru. Yani DJ Feru ya Kiswahili ina W.
Ina W pale.
Yani DJ Feru ina H mwisho.
Zamani ulikuwa bingwa sana kuingia DM.
Kwa sababu mimi siogopi.
Ehe.
Mi ni mtu ambaye siogopi, ni mtu ambaye na usubutu wanasema.
Siku hizi bado unaingia hivyo DM pia.
Inategemea. So unajua sasa hivi maisha yabadilika. Kwa hiyo inategemea kama nikiona inanibidi niingie, naingia.
Okay. Aha.
Kwa sababu unajua mimi nilikuwa nafanya zile party sana, unajua party zile za birthday parties.
Bas, Okay.
Kwa hiyo haya maua haya, mboga za nyama zinatakiwa ziwepo nyingi sana hapa.
Kwa hiyo wewe na Prof Paparazzi.
Sio yule mwenyekiti wangu.
Yule kakuzidi yule.
Yule mwenyekiti yule.
Okay. Okay.
Mimi kaimu wake.
Vijana mmechangamka kwenye hilo swala.
Yule mwenyekiti yule.
Okay. Ni mnoma.
Yule paka Uganda, si Rwanda, si wapi.
Prof sema lolote.
Unamkuta mwamba tayari amesha like siku nyingi.
Prof. By the way, Prof ni producer wa leo tena ambaye tunakuwa tunamzungumzia. Ni vijana ambao yani mnajiengage vizuri na watu mitandaoni.
Na watu
Yani hiyo ndo tafsiri ya haraka haraka. Mna urafiki na watu wengi sana. Kwa hiyo kukitokea tukio lolote mnatakiwa jambo lifanyike, kwenu inakuwa rahisi kuwasiliana na wale watu wenu and then kusogea eneo la tukio na pakafana vizuri.
Sasa. Yeah. Yeah.
Lakini sasa cha kwa bahati mbaya zaidi ni mabinti. Yani maua ndio yamezidi.
Sasa unajua kama mimi birthday zangu, kuna birthday yangu moja niliwahi kufanya Tabata. Niliweka zile pisi fulani zenye nywele hizi huku. Kwa hiyo baada ya pale watu hapa mjengoni akaniambia, "Hey, mwanangu sasa inabidi kwa birthday zako tuje."
Unaizungumza ya mwaka gani?
Ya, ilikuwa ni kipindi chetu tunafanya kipindi cha Shiladu, ilikuwa ni 2017 2018.
Nyuma, okay, nyuma ile.
Na mpaka leo kwa kweli watu
Na mimi naelewa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao washawahi kuhost birthday party zako. Kwa hiyo naelewa.
wameweka imani na mimi.
Yaani ukisema hivyo naelewa kwa sababu nishakuwa MC sana tu.
Na wakati mwingine
Unakuwa uko jukwaani pale unaongea lakini unaona kabisa mbona shingo kama itulii. Mbona shingo na kushoto kulia nyingi? Yaani shingo iache mambo yake itulie sehemu moja sasa.
tunaendeleza ushikaji.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu unakuta ana like sana picha zako. Umeelewa? Kwa hiyo unaona bwana huyu anafaa kwa rafiki.
Feru bwana.
Uncle.
Sawa, Feru yuko vizuri sehemu zote na leo tunaye kwenye PB kwa staili hiyo. Session yake ya kwanza imeenda ya Marathon Mix, bado ana nyingine nyingi ambazo utazisikia na kuhakikishia ukimsikia Feru tambua kwamba utaisikia Bongo Flava vizuri kabisa. Nadhani Uncle umemsikia.
Uncle
Uncle yuko vizuri.
imempenda kitu kimoja. Mbuga lazima ijae wanyama.
Sifanye mchezo. Leo tumeamshwa na Waefeso 1 mstari wa 2 mpaka wa 3 kutoka kwa Fred Boy 360.
Ehe.
Inasema hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Alafu atukuzwe Mungu Baba, Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Fred Boy ndo ambaye kaacha huu ujumbe leo, akasema tutembee nao.
Fred Boy, tumeupokea sana ujumbe mzuri sana asubuhi.
Alafu Vidale akamshukuru mwenyewe akasema asante kaka Fure.
Asante sana. Unajua unapoamka
Mr. Kajomba OG pia asante kwa sababu tumeamka pamoja. Isaac Mreme nimekuona pia unasema good morning, good morning my neighbors, good morning PB. Siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema kuiona asubuhi tukiwa wenye nguvu na afya tele.
good morning.
Yeye yuko vizuri na si hapa mjengoni tunakuambia kabisa si tuko vizuri. We know kibinadamu, wakati mimi niko vizuri, Shantiwa yuko vizuri, labda Safe Sora yuko vizuri na ameamka saizi, labda Fredboy 360 yuko vizuri na ameamka saizi, Moses underscore 255 anasema ameamka fresh kabisa na anamshukuru Isaac Mremi kwa kumwamsha time hii hapa. Huenda kuna jamaa saizi hayuko sawa kiafya, Shantiwa unajua
Ni kawaida sana katika maisha kutokea kwamba leo naamka uko vizuri, kuna wengine wagonjwa wapo hospitali. Kuombeana afueni.
Mungu anasaidia.
Na unaweza kuta mmoja wa wagonjwa naye amewasha redio anatusikiliza. Sisi bana tunakutakia kila la heri, upone upesi, urudi kwenye majukumu yako. Familia inakutegemea, taifa linakusubiri.
Kuna mtu anaitwa Bwana Utamu, mara baada ya kuhitaji ile Instagram page ya Feru, kaingia kai screenshot afu kaituma. Kasema kumekucha kumekucha kumekucha.
Hatari sana.
Tuko pamoja, nikaingia kaicheki. Umetisha mwanangu mwenyewe.
Tamu umetisha sana.
Bwana Utamu mwenyewe. Mambo yanaenda, mambo yako fresh kabisa. Asante kwa kuamka time hii hapa na washikaji wengine kibao. Tulikuwa tunazungumzia swala la wakati wewe uko hivi, mwenzako yuko hivi, wewe uko hivi, mwenzako yuko hivi, na ndo tafsiri ya maisha inakamilika Shantiwa.
Na maisha hayawezekani kuitwa maisha bila kuwa na changamoto ambayo utavuka.
Unajua? Yani lazima. Hatuwezi wote tu, wote tuka dunia nzima eti saizi wote tuna furaha dunia nzima. Hapana.
Alafu nani apate shida sasa? Kwa sababu tutashindwa kujifunza.
Mimi
Na wewe katika furaha pia utakutana na karaha vile vile.
unajua mimi
Wewe mara ngapi umeenda kwenye sherehe afu inazuka vurumai?
bwana, mimi unajua utata nimeanza toka mdogo sana, lakini ni utata niliouficha kwenye ustaarabu. Utata niliouficha kwenye upole, kwa sababu kwa muonekano ukinitazama ni mkimya, yani kwamba hivi Tei hata unaweza kuongea, ila ukitekenya sehemu zangu, yani kwamba umegusa sehemu zile ambazo unaona kabisa kuna Tei unataka kumuona, utamuona na utata huo, yani utata wa kutaka tufanane. Mimi bwana, mimi nimeuanza muda sana. Sitaki, yani kitu na nimekuwa naikataa. Mimi unajua mimi nilikuwa na sio kuzinguana in such, ila nilikuwa naenda OP sana na mshua wangu. Kuna vitu alikuwa akivitaka kwangu. Mimi mshua alikuwa na dream kubwa na mimi sehemu nyingine, kwa sababu kuna watoto wa marafiki zake wamepita huko, ameona mafanikio kupitia wale kule, alikuwa anatamani mimi niende kule.
Waliwahi kuwa huko.
Sasa ni mshua, ukimjibu vibaya we na kerubu mnakuwa marafiki muda wowote. Yaani ukimjibu vibaya we na vibao mnakuwa marafiki muda wowote. Wewe na fimbo mnakuwa marafiki muda wowote. Kwa kuna namna unatamani kumkataza kwa, lakini mzee
Huko unakwenda mbona sipo? Unataka niishi ndoto zako?
unajua si unaelewa. Kwa sababu anaona labda mtoto wa rafiki yake fulani ni mnoma.
Mwanasheria.
Mimi dingi ya kuwai tamani hizo. Yaani ule udokta. Mzee, ngoja kwanza.
Unahisi ni rahisi PCB?
Mzee ngoja kwanza. Hiki kichwa unavyokiona hiki. Hebu kichape hata tebo ya 9 uone kama kiko vizuri. Ukikichapa tebo ya 9 hiki kinapoteana hiki kichwa mzee.
Memory ina collapse.
Yaani ukikichapa tebo ya 9 hiki kichwa hakikai sawa mzee. Usinipeleke huko. Sasa kuna muda unaogopa kumuonesha hivyo. Ukileta matokeo mengine anayaona masafi, yani anaona jembe hili hapa.
Anafurahia.
Ila ukileta hesabu pale anaona kabisa hivi hiki kichwa kina nini? Ndani kiko vizuri kweli?
Ugonjwa wa taifa. Haoni tumaini la wewe kuwa daktari. Wewe baki.
Anaona kabisa sasa hapo kuna namna anaona hiki kichwa, ngoja kwanza.
Kwani yeye mitihani yake hesabu wewe kukuonyesha mpaka akupewe lawama.
Sasa nikaanza kumuonesha dalili, yani hizo za mapema kwamba huko unakotaka mimi niende mimi siende, mimi nataka kwenda huko. Yani mapema.
It's about my passion.
Kwa kaanza kupokea mimi mzee akaanza kupokea feedback kutoka kwa watu. Sema mwanao kuna kitu anakifanya, mwanao kuna kitu anakifanya, yeye simuoneshi, ila watu wake wa jirani ndo anamuonesha.
Wanampa na feedback nzuri.
Vitu vya kwanza kwanza vilianza kutoka makanisani. Yani akawa anapokea feedback za makanisani zile.
Unaimba vizuri.
Kwamba hivi unajua mwanao, oi, mwanao ni mnoma. Mimi nilikuwa ni mtu wa drums. Mwanao ni mnoma kwenye drums, mwanao ni mnoma kwenye ngonjela, mwanao ni mnoma kwenye mashairi, unajua zile. Hii aisee mwanao kumbe mwanao anaichapa sauti ya tatu hivi, yani akaanza kuzipokea zile.
Imesimama vizuri sauti yake.
Kidogo akaanza kuona, koi chali nataka masuala ya usanii. Sielewi bado. Bado alikuwa hataki kupokea.
Lakini unajua nini Matei?
Yeah.
Kwa huko tulipotoka, wazazi wetu wamezaliwa wengi kati ya mwaka 70 mpaka mwaka 1930. Yaani hicho kipande miaka hiyo 50. Inategemea tu bahati kwa mzazi wako yuko upande gani.
Ndio.
Wale waliozaliwa kabla ya uhuru, akikwambia kuwa daktari, mimi namuelewa kwa sababu ametoka katika mazingira ambayo daktari hapatikani. Na akipatikana akapata permanent employment.
Yeah.
Yaani kwamba alikuwa anaona opportunity yeye kupata ajira permanent na kuishi maisha mazuri ni kuchagua huo uelekeo wakati huo.
Ndio uelekeo.
Lakini sawa, nchi ilikuwa sio na madaktari 10, sio 30. Kwa kweli ulikuwa kwa namna yoyote, hata ungepita kufunga vidonda tu, kazi ulikuwa unapata na maisha mazuri ungefanyaje? Ungepata, kwa sababu simpo wachache.
Yeah. Ya mwisho ambayo aliipata, ya mwisho na akaacha kunizungumzia kwenye ndoto yake. Siku moja alikuja mwalimu wa Kiswahili darasani kwetu, akataka tusome hivi vitabu. Mind you, sio sekondari ninachokwambia. Ilikuwa darasa la 6.
Shule ya msingi
Kaleta kitabu pale. Akanambia, yani kwenye kusoma si unasimama unasoma?
tunasoma kwa mtaala ulikuwa unataka mkae kwa vikundi, msome kwa sauti.
Usome kwa sauti. Yeah. Shika kitabu pale.
Nilikichapa kile kitabu vizuri sana, nilikisoma, alafu yule mwalimu akasema, sema una sauti ya utangazaji. Mind you, darasa la 6.
Mwalimu alikuwa na maono ya mbali, mtafute basi.
Sio nimtafute basi, nawasiliana naye. Yani kumtafuta ni zoezi A, kuwasiliana naye, kwa sababu siku ambayo mimi nimeanza kuwa mtangazaji, mtu wa kwanza kuwasiliana naye ukiachana na bi mkubwa alikuwa ni yeye.
Ile ndoto imetimia.
Sasa sijui aliona nini, ila alisema tu napenda unavyosoma. Kwenye story, mind you ni kijijini, baba mtu anajuana na mwalimu fresh, kwa sababu Dingi mimi ni famous kidogo kijijini, kwa sababu kijiji chenyewe kwa ni kikubwa, yani kwamba yani kwa mkiwa pale mjini, wazee wa mjini wale maaluata wanaeleweka, si ndio kwao.
Ndio. Wanajuana.
Kwa hata walimu wakija wapya wanajua kabisa hapa mjini kuna wazee fulani fulani ndio wenye mji wao, unatakiwa uwafahamu.
Tunamkaribisha mwalimu tufahamiane naye.
Viongozi wa vyama umo pale, kwa mtajuana juana tu. Kwa wewe ndo babake fulani. Sema napenda mwanao anaweza sana kusoma.
Na anafaa kuwa mtangazaji baadaye.
Yani akumpa hiyo. Alimwambia tu anaweza sana kusoma. Sijui nani anamfunza kusoma.
Akachukua ujiko.
Mwenyewe tu. Akuibeba mwenyewe tu, lakini kwenye kusoma kumbe bi mkubwa ndo ambaye alikuwa na play part kubwa sana ya ku make sure mimi naweza kusoma. Maybe mkubwa ndo amenitengeneza sana. Mwenyewe tu na harakati zake bwana we. Kwa kuanzia pale akaacha kunipitisha, kunitaka nijue vitu. Akaanza kutamani naye kunisikia nasomaje. Kwa ilikuwa anaanza kufanya makusudi. Ikija message, nisomee hapo. Kwa sasa bila we kujua anataka kusikia, oh, amemsifia ana nini?
Sioni vizuri. Mbona sikioni?
Hapo ukisoma anaona
Mbona sikioni hicho anachokisema?
walimu na wenyewe ndio sasa kujua gani kusoma. Hiyo amekuja kuireveal baadaye sana kwamba alisikia na akaibeba, akaanza kutamani kusikia ni nini wamekiona baadaye sana. Yani nimeshakuwa mtu mzima, nishajipata yani, unajua.
Nishakuwa mtangazaji.
Ndio baadaye anakuja kukusimulia kwamba wewe unajua mwalimu wako fulani alinifanya hivi, hii ni mimi nilikuwa natamani njia hii, lakini hii ikabidi nikuache, ikabidi yani zile baadaye mnavyokula, unajua kishakuwa mtu mzima mnakula story na mzee, yani zile mnaongea lugha moja, sio lugha ile ya kutishiana, yani kidogo mmetishiana, mnaongea tu lugha moja kwamba sema bwana, sema zile, mnaanza kuwa sawa.
Mpaka una enjoy marafiki.
Kwa hiyo
Na mimi Matei, nikwambie kitu, utotoni unakuwa na uhuru sana wa kufanya jambo lolote, lakini kwenye kusoma hamna kilikuwa kitu kigumu sana kama kusoma A ndogo ya kwenye gazeti.
yeah. Kwa hiyo natamani mzazi pia natamani sometimes ni vizuri kumnyosha mtoto kule ambako nadhani ni njia sahihi, lakini ni vizuri kufahamu mtoto njia yake yeye nini, ana nini ndani yake. Ndio ile ile tunasema kuwa rafiki na mwanao.
Utamjua tu,
Utamlazimisha mwanao atake mahesabu PCB,
unapoteza muda.
ukimpa tebo ya tatu mwanao hawezi.
Yaani huko unapoteza muda.
Ila mwanao kuna kitu ukimpa unaona kabisa hii ichali mbona kwenye huku mzima, mkazie nati pale kwamba okay.
Na huenda ukajua mwanao anafanya nini kwa kukaa kumwona marafiki anaochangamana nao.
Yes.
Uwezo mkubwa sana ambao mtoto wako anaweza kawa anapata mchango mkubwa unatokana sana na marafiki wanaomzunguka. Mwanao anayefanya vizuri shuleni, fuatilia. Possibility yeye kuwa na watoto ambao wako exposed kuliko yeye ni kubwa sana. Yaani wale watoto ambao wameanza kutambua kwamba kupata A ndio malengo sahihi yaliyompeleka shule. Alafu mwanao alikuwa anapata tu A, yani leo anapata A, kesho anapata 4, alafu baadaye akaja akawa amesimamia hilo eneo. Chunguza sana marafiki wa mtoto wako, watakwambia wewe mwanao ni nani na anaenda kuwa nani.
Marafiki zake na kuelewa.
So hata ndoto ya kuwa daktari ya mtoto wako au kuwa rubani ya mtoto wako huenda inatokana na influence ya watoto wenzie na mazuri wanayoyasema.
Huenda inatokea kule. Ya kule. Siku zote tumekuwa tukisema unamfahamu mwanao vizuri, lakini sio tu kumfahamu jina lake, unamfahamu na uhakika. Yaani una uhakika kwamba unamfahamu mwanao kwa sababu
Usije kuta mwanao ndo kwa ya master wa kelele darasani, mwalimu akitoka anapanda juu
afu wewe hujui. Juu ya meza pale anaanza kuimbishwa watu darasani. Ile unajua akirudi nyumbani mkimya, unajua mwanangu hata anaongea kweli.
alafu anakuja mwalimu ghafla, papu, ndo anakukuta umesimama juu. Wewe, andika majina ya wajinga wenzio.
Sam Odela Classic Legend mwenyewe anasema yuko kufanya mazoezi time hii hapa Marathon Mix imemfanya afanye mazoezi na endelea fresh kabisa. Katoa shout out kwako pia Shantiwa pamoja na Superstar DJ Feru.
Sam Odela, nimepokea salamu.
Kuna picha yake hapa amenionyesha huko anavuja jasho la mazoezi kinoma noma.
Hatari sana wewe mzee.
Kutoka Sales ya CLOUDSMEDIA Group ni moja kati ya wapambanaji ambao mapema kabisa anaamka anapiga zake mazoezi, anaswali au anasali and then anakuja zake mjengoni, maisha mengine yanaendelea fresh kabisa. Shantiwa, kwa ufupi sana, una tabia ya kuangalia expire date kwenye bidhaa yoyote unayonunua, iwe dukani, supermarket au sehemu yoyote? Una Tabia hiyo.
Kaka, hiyo tabia tuwaachie wazungu tu. Sisi Waswahili wachache sana tuna hiyo tabia.
Mimi bwana
Mimi sio miongoni mwa wanaotizama expiry date, nisiwe muongo.
huwa natamani nitazame, na naweka kabisa akilini kwamba nitatazama. Ila nakuja kujikuta ile kwa nini sikuangalia?
Lakini ushaitumia. Tufanye umenunua soda. Una huo muda wa kutizama expiry date?
Nikipiga au nimefika nusu ndo naanza kuangalia hivi kwanza, ngoja kwanza.
Ila wanywa bia tofauti. Wana staili yako kuangalia expiry date, anaigonga na shilingi huku chini. Ngoe ngoe ngoe.
Mimi sina hiyo tabia. Kwa hiyo mara nyingi unakuta nimeshatumia bidhaa nusu au nimefika na bidhaa nyumbani, sio pale pale dukani, ndo nakuja kuangalia kwamba
It's too late.
hivi mbona. Sasa zoezi linakuja kuwa gumu kwenye kurudisha ile bidhaa au kuacha kuitumia ile bidhaa. Kurudisha tunafahamu wakina mangi wetu vile wanavyokuwa.
Na unajua kwa nini inakuwa ngumu? Kwa sababu bidhaa bandia nyingi sana zimetapakaa mtaani.
Yeah.
Na wafanyabiashara wa bidhaa bandia mara nyingi nao ni wagumu kurudisha. Mathalan, mfano umeenda kununua kifaa cha umeme, extension au socket. Umekuja umechomeka, imeblast. Yaani hata ile durability ya kukaa ikupe na nini imeshindikana. Unaenda sasa kwa sababu ulinunua item nyingi iliyoharibika ni moja. Ukirudi nakwambia sasa unanirudisha mimi nimpelekee nani?
Okay.
Mimi na uhakika gani kwamba hichi nilichokuuzia ndicho ulichonirudishia wewe? Yaani nani anatakiwa kulaumiwa? Aliyekuuzia aweke alama yake ya kukagua bidhaa yake ya halali, au wewe ambaye umeshagundua kwamba bidhaa niliyonunua sio sahihi? Utotoni ulikuwa ukitumwa, ukikosea unarudishwa, unapeleka kitu kinarudi. Ikishindikana dingi sasa, au mama anatoka anaenda kuwasha moto dukani.
Shika mkono.
Sawa, wewe kwa nini umemuuzia mtoto kitu ambacho kime expire au sio chenyewe?
Expire. Hey.
Unakuta ule ugomvi upo. Yani sasa mtoto alikuwa mhanga kwa sababu hajui, hana hiyo knowledge. Pia zamani ulikuwa unaweza ukatoka nyumbani ukaenda dukani, labda Kariakoo, wapi maduka makubwa, ukamwambia muuzaji kwamba nimenunua kiatu lakini hakimtoshi mwanangu, nilikadiria makadirio kwamba kwa umri wake hiki kitamtosha.
Mwanangu.
Tunafanyaje? Unakuta mwenye duka yuko very humble kwa sababu sanauza vitu genuine, sana uhakika. Sasa mtu anauza kitu fake, umejaribisha kimeshindikana.
Nowadays kuna mvutano sana.
Nowadays is difficult. Yani huwezi kurudisha bidhaa dukani. Na tena kuna mchezo huu, unanunua simu 700,000, ukirudisha nakwambia sasa kwa sababu unataka hiyo, mimi hiyo nilikuuzia bei ya jumla, ili turudishe au upande ongeza, ili upande ongeza 80,000, ila ili tubaki hapo hapo ongeza 50,000 bei. Sasa unabaki wewe njia panda, mbona biashara yenyewe imekuwa ya kiuni? Ushafahamu?
Yeah. Kwa hiyo cha kufanya
Mufanye hivi.
Lazima uendeleze. DJ Feru ambaye kwa msimamo kwenye 1 and 2, tutaendelea naye tena. Ngoma ya Kiumeni eh? Ni Kiumeni.
Chege na Ngwea.
Chege na ni Chege na Ngoya.
Mangwea.
Temba yupo humo ndani.
Yumo pia.
Chege Temba pamoja na Ngoya. Feru. Chege Temba pamoja na Ngoya.
Hii ni Chege na Ngwea.
Temba hayupo humo ndani.
Huko kwenye nani si labda kama ametia koko zake.
Haya, ametufikisha dakika 20 baada ya saa 12 za asubuhi. Habari za asubuhi mzima, karibu sana kwenye PB, sehemu ya PB ya kwanza. Umewasikia Shantiwa pamoja na Tei 11 mpaka 12 za asubuhi.
Vishantua mbona nikija anakuwa simuone kalala, anakuwa kalala.
Anakuwa kashatoka.
Ameshaenda home.
Kuna kona zake anaingia si kona gani anaingia.
Sio bingo jingine. Huwa anakuwa kauchapa.
Inawezekana wanakuwepo saa 11 mpaka saa 12 asubuhi. 12 ndio tuko hapa, Caesar Masud Kipanya KP pamoja na Feti. Kama umepitia kwenye mtandao wa Clouds, nazungumzia Clouds FM TZ kupitia kwenye Instagram, utakuwa umeona kile ambacho tunakizungumzia siku ya leo. Mara nyingi tunazungumza kule ama tunakupostia kule kabla ya kuja kufika pia siku ya leo. Nasema leo topic ya leo, wacha nimtangulize DJ mbele ili sasa tukianza mazungumzo haya yatakuwa ni mengi sana, yenye mchanganyiko wa hisia mbalimbali.
DJ atengeneze njia kabisa.
Biko na kibao nitaomba nipigiwe.
Haina shida kabisa. Nimeanza kuwapigia huu hapa kibao hiki hapa cha Kiumeni.
Mimi nitaomba kibao cha Michael Jackson. They don't really care about us.
Sasa umeenda mbali wenzangu. No, sasa hapo umeshatutanguliza kwenye yale ambayo utayazungumza hapa.
Nimepitiliza.
Anatu preempt.
Yaani katupa nongo lake in short.
No, nitaomba hicho kibao kweli.
That's the fix, that's
Eh?
Dan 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 la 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 la.
all I wanna, no, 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 they don't give a care, they don't really care about us.
They about
Haya, subirini basi tuanze polepole. Tusianze kwa kuchemka.
Na leo uwe makini sana mimi na sisi.
Amini kweli.
Dakika mbili tunatoka nje.
Haya, sawa. Moja ya wimbo ambao unaimbwa sana kila kona ya Tanzania na duniani of course, ni uwezeshwaji wa wanawake.
Mm. Mhm. Mm.
Uwezeshaji wa wanawake, women empowerment.
Ndio.
Ukiona wakati tarehe, ukiona mwezi wa tatu ukiingia, of course,
Na kuna hela. Na kuna hela.
Kuna maokoto kwenye hizo harakati.
Maokoto yako mengi sana.
ukiona mwezi wa tatu umefika, ndio utaelewa hasa nini maana ya women empowerment.
Ukitaka proposal yako ipite,
Ehe.
Wake up.
weka hela hapo, weka mambo hayo.
Na utake usitake utasikia vizuri sana kuhusiana na empowerment za hivi nasema empowerment za aina tofauti tofauti
Mm.
Kabisa.
Mm.
katika nyanja tofauti tofauti na ngazi tofauti tofauti,
Tofauti tofauti. Kabisa.
Mm.
Wanaangazia kila kona.
yani kila kona kwenye
Kwenye proposal kuna kaneno pale KP tunakatupia. Kanaitwa inclusion.
inclusion. Maana kuna ngazi kuanzia huku mashuleni kwa ujumuishi, sawa.
Ujumuishi.
Wimbo ambao unachochewa na kasi ya kuisaka 50 kwa 50, maanake 50 kwa 50, usawa ule pale unazungumziwa wa kijinsia.
Ndio. Mm.
Bahati mbaya tungo za wimbo huo zimempa kisogo mtoto wa kiume na kumfanya awe na wakati mgumu pindi inapofikia hatua ya kukutana huko mbeleni na hawa ambao tunakuwa empowered.
Na hawa ambao wamekuwa empowered.
Naomba nisijitoe, tunakuwa empowered. Ukuta mtoto wa kike anazungumziwa sana, anapewa maarifa sana, anapewa fursa nyingi, umenelewa, anajengewa confidence kwa sana, lakini husikii kwa mtoto wa kiume.
Nguvu, confidence. Confidence.
Umenelewa, tunasikia sana.
Dunia ina assume mtoto wa kiume vyote hivyo anavyo.
Lakini dunia ilikuwa inafahamu, unajua kuna the other side. Dunia ilikuwa inafahamu kwamba mtoto wa kike alikuwa hapati hivyo vitu kwa muda mrefu sana, lakini tunapoelekea tunamsahau huyu.
Ndio. Hivi hicho ni kijibomu hicho, eh?
Kipi?
Hii hali ni bomu linalotengenezwa huko mbele.
Hili
La kabisa.
Kaboom. Baadaye utasikia kaboom.
yani sasa hivi ni kama tuko maabara. Kuna vile vimchanganyiko ambavyo vilikuwa vinadondoka dondoka vinajichanganya vyenyewe, ndo vinaripuka ripuka vidogo vidogo, lakini mchanganyiko mkubwa bado unaendelea.
Mm. Is yet to come.
Umenielewa? Kabisa.
Coming soon.
Sasa watu tunaangalia watoto kike ambao wako empowered.
Utasikia 5 minutes later.
Alafu naanza kusikia
Watoto wa kike wanaokuwa empowered sasa hivi tunaona hii generation na kina mama wengi sasa hivi wako empowered. Najua kuona hakikisha, yani najua mimi kwamba generation inayofuata itakuwa really more empowered than hii, kwa sababu unajua ukitaka generation iliyo safi anza na wazazi hapa, lakini wao ndio watakaopeleka kwa watoto.
Kwa watoto.
Umenielewa? Ukianza kwa watoto itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu wao pia watakuwa katika hayo ambao unataka kuwa nayo, ambao ni maadili mazuri, si ndio? Kwa hiyo tunatarajia watoto wa kike watakuwa very more empowered the next generation, hata generation hii hapa tunaiona.
Watakuwa na maguvu sana.
Lakini sasa mtoto wa kiume ambaye si kusema amesahaulika sana, lakini yupo, lakini kama vile hayupo.
Yupo.
Umeelewa? Wakija kukua hawa, manake huyu hataenda kuishi Mars, huyu hataenda kuishi sijui Jupiter, wakawa wako tofauti. Hapana,
Watakuja kuishi pamoja
Wanaishi pamoja.
kuna mahala watakutana kama mume mke.
kama mume mke, kaka dada, colleagues, wafanyakazi, marafiki.
Marafiki, wafanyakazi ofisini.
Swali ni je, mtoto wa kiume ameandaliwa kiasi gani dhidi ya uwezeshwaji wa wanawake?
Au umeweka vizuri sana.
Yaani umeandaliwa kiasi gani dhidi ya uwezeshwaji wa wanawake?
Mwanaume ameandaliwa kiasi gani dhidi ya uwezeshwaji wa wanawake?
Mfano, mke wake ni kiongozi.
Karibu, kuna mtu anagonga studio.
Mwenyewe kuna mtu anagonga kwa mara ya kwanza kabisa tangu nimeanza kazi.
Ushawahi kusikia studio mtu anagonga? Karibu.
Na ndio inavyotakiwa kuwa hivi.
Haya.
Sasa unaingia tu kihuniuni studio.
Basi.
Ala.
Sawa, swali ni je, mtoto wa kiume ameandaliwa kiasi gani dhidi ya uwezeshwaji wa wanawake? Mfano, mke wako ni kiongozi na yeye ni mtu wa kawaida, yani mwanaume mke wa kawaida.
Ndio.
Yani sio kiongozi, hali inakuwaje kwenye ndoa?
Maana huna nafasi ya uongozi. Mm.
Lakini mke wako ni kiongozi, ana nafasi, anaamka asubuhi anakwenda kazini, umeona, lakini wewe huko katika nafasi hiyo ya uongozi, inakuwaje kwenye ndoa?
Mm. Maanake ana mke wako ana mamlaka makubwa tena wakati mwingine kinchi, alafu wewe huna mamlaka.
Kinchi.
Huna power hiyo. Ehe.
Hata siende hata kwenye mamlaka, mke wako mfanya biashara mkubwa sana, ana maokoto kukuzidi, umeelewa?
Eh. Mm. Ana maokoto kukuzidi. Mm.
Inakuwaje kwenye ndoa? Au ndio chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika?
Tan, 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 tan.
Kawaida society right now inamuona vipi mwanamke ambaye anaamka asubuhi, anakwenda kazini, umeelewa, anafanya kazi, anampunga mwingi? Society tu yenyewe as tuseme as a community inamuona vipi?
Na ni matokeo ya uwezeshwaji pia bila kujua, eh?
Yale ambayo sasa hivi tunaona inaweza uwezeshaji, lakini inaweza ikawa
Yani leo mwanamke nguvu aliyokuwa nayo hiyo, ambayo jana hakuwa nayo, pamoja na kwamba mwanamke alikuwepo, ni matokeo ya uwezeshaji.
Of course. Of course. Kwa mfano
Na inawezekana pia
Asome, nafasi sawa apate, ndio.
ukizungumzia yes, kusoma, ukizungumzia yes, ukizungumzia hata nafasi za uongozi huku sasa hivi si kwa sababu ya hizo ajenda ambazo zinakuwepo na hizo fursa ambazo zinatolewa. Feti, umesahau moja pia, mnawezekana uwezo pia waki ile elimu, unajua zile utakuwa amekuzidi pia kielimu.
Ndio maana nilikuwa naendelea kusema pia uwezeshaji pia wa ngazi ya familia. Unajua familia pia nyingi sasa hivi kutokana na kuelewa na kupata elimu wanawapeleka zaidi watoto wa kike shule, sio kama zamani ambavyo walikuwa wakiwaacha nyumbani, wakiwa push kuwa na confidence.
Sio kwamba watoto wa kiume hawapelekwi.
Yes, lakini anaangaliwa zaidi mtoto wa kike, ama attention kubwa iko kwa mtoto wa kike. Mimi nitakuja kukutolea mfano mmoja, na ni Masudi nilishakwambia zamani, hata paka sasa hivi, lakini mimi najizungumzia kama mimi kwenye familia ambayo mimi natoka. Mimi darasa nikiwa na miaka 7 napika chakula cha familia ya watu 10. Nikiwa na miaka 7, sio darasa 7, na miaka 7. Nasonga ugali wa watu 10 katika familia.
Darasa la kwanza hilo, la kwanza la pili.
Yes, kwa sababu kila tukiwa tukimaliza shule, I mean tukiwa likizo shule, dada anaruhusiwa kuondoka nyumbani kwenda likizo lazima, na kazi zote za nyumbani kwa nafanya mimi na dada yangu.
Anaenda likizo. Safi sana.
Umeelewa? Lakini mtoto wa kiume saa hiyo miaka yangu 7 alikuwa nje anacheza.
Leo yukoje?
Sasa leo kwa sababu hayuko hapa, manake kuna wakati ilimlazimu, alivyokuwa anacheza watu ilimlazimu kujua kupika kwa sababu alikuwa anakaa mwenyewe. So right now ukimwangalia ameoa, ana mke, lakini kuna kazi za mwanamke ambazo zinaonekana ni za mwanamke ambazo anazifanya nyumbani na ana uwezo nao. Tukizungumzia kijamii, kwa sababu sasa hivi wanavyosema mkioana nyinyi ni partners, kuna kazi ambazo mnatakiwa kusaidiana.
Hilo nalo jingine la
Mi hilo
Hilo ni lingine tena.
kuoana hilo. La kuoana hilo nalo pia jingine hilo.
Lakini sasa ndio
ewa
Siku hizi watu wanaoana.
when we come
wanaoana.
Zamani watu walikuwa wanaolewa. Halo.
sasa umeshaanza nongo asubuhi. Tuko hapa na Bernadette Odunga, yeye ni mwanasaikolojia, lakini pia tuko na Elius William, yeye pia ni mwanasaikolojia. Jamani, ili ni angalizo.
Tan, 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 tan.
Sawa, ili ni angalizo. Humu ndani kuna wanaume watatu, alafu kuna wanawake wawili. Kwa hiyo ambao unanisikiliza, tafadhali maoni yako yanahusika sana kupitia kile ambacho tutaenda kukizungumza hapa.
Awasaidie.
Kuongeza nguvu.
Ongezeni nguvu hapa ndani. 0759 956 840. Kaka kuona inafuata hapa. Good morning.
Njombe 9.
34 baada ya saa 12 za asubuhi. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 2024. Tunaangalia zaidi uwezeshwaji wa mtoto wa kike na Masudi unatumia neno gani? Compatibility. Baadaye tunazungumzia
Mwisho wa siku kuwa manake compatibility ni pale ambapo pamoja labda A na B zikiwekwa pamoja zinakaa sawa, zinaendana.
Zinakaa sawa.
Inaweza ikawa A na B na C na D, au inaweza ikawa A na B lakini zinaendana.
Kwa hiyo tunaona mtoto wa kike jinsi ambavyo anawezeshwa, anakuwa empowered katika kila nyanja.
Kama bolt na nut.
Lakini kwanza nianze kujiuliza mimi mwenyewe, sitakusema najua sana. Mtoto wa kiume anasahaulika? Amesahaulika? Na madhara tunaanza kuyaona sasa kwa kusahaulika, kama anasahaulika au kama amesahaulika. Lakini tunapo empower zaidi mtoto wa kike ni katika kufikia ile 50-50, huyu ambaye mtoto wa kiume yuko kwenye 50. Si nimeeleweka?
Mtoto wa kiume alikuwa kwenye 100, kwenye 100.
Alikuwa kwenye 100. Kwa hiyo unatakiwa kushuka afike 50 ili
Ikawa inatafutwa 50. Sasa wakati wanampeleka kwenye 50, actually mtoto wa kike anapelekwa 100 au anapelekwa 50?
50-50 tunataka usawa 50-50.
Sasa ina maana inakuwa 50 kwa 100.
Mia ya kwake yeye.
Yeye anapewa 100 wa kike ili aende akakae sawa na jamaa kule.
Nani anapewa 100? Kivipi? Sio kwamba wewe ushuke kwenye 50 na sisi tupande kwenye 50.
Hamna ambaye anamuondolea madaraka mwanaume.
Yaani logic ya 50-50 maana yake ni kwamba kila mmoja awe mia mia yake.
Ni half half, nusu nusu. Lakini sio kwamba wa kiume ameshushwa.
Yaani mzani ubalance kwa ufupi.
Ala.
Yes.
Yaani ni kubalansisha mzani
Haya, sawa.
Hii ni kwa mujibu wa wataalamu.
kwamba ana fursa anazozipata wa upande wa pili ambazo inawezekana tulikuwa tumezitazama kama za huku kiumeni, na mtoto wa kike pia aweze kuzipata.
Na unaye azipata.
Unajua fursa, elimu, ndo mambo yote yanakuwa yanaingia pale, kipato, uongozi, sijui na nini na vitu kama hivyo.
Elimu.
Kwa nadhani swali lako la msingi Feti ni kwamba je, sisi tumejiandaa?
Haya. Mtoto wa kiume ameandaliwa kiasi gani dhidi ya uwezeshaji wa wanawake?
Yes.
Kiume, yes.
Umeelewa? Siku ile ya Malkia Nguvu nilisema, jamani, hapa tuna watoto wa kiume. Je, tunawapa maarifa kuwafundisha jinsi gani watakapokuja kuwa wenza wa watoto wa kike ambao wamekuwa empowered, jinsi gani ya kuishi nao ili mambo yaende? Ama tuko bado kwenye society ambayo sasa hivi pia tuna struggle nao kuona mtoto wa kike kuwezeshwa ni rafiki wako, ni partner wako na si adui yako.
Walikujibu
Tunaye hapa Bernadette Odunga, yeye ni mwanasaikolojia, lakini pia tuko na Elius William, yeye pia ni mwanasaikolojia. Karibuni sana kwenye PowerBreakfast.
Karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Tuanze na mtoto wa kike au wa kiume?
wa kike
Wa kike.
aliyetafuta matatizo haya.
Haina matatizo, ametafutwa Masud.
Masudi, Feti amesemaje? Sasa hivi mnaoana.
Shtua. Nimeshtuka mimi. Eti. Kisa tatizo linaanzia hapo.
Kuna kitu kinaitwa, nitatumia maneno ya Kiingereza. Huyu mzee anatoka pwani, atanitafutia Kiswahili chake. Kwa kitu kinaitwa intimidation na kuna kitu kinaitwa inferiority complex. Naelewa kwamba wewe ni mwanasaikolojia. Nyomwa, unatoka pwani, Kiswahili cha kwenu. Mimi natoka bara, Kiswahili sijui.
Intimidation na inferiority complex.
Na inferiority complex.
Intimidation ni kitisho, kutengeneza kuogofya. Umetaka Kiswahili shuba tutakaa Yani kuintimidate maana yake ni kwamba kuna maana namna ambayo nikija namna, yani wewe unapata unyonge.
Unaninyoosha. Ehe. Unapata unyonge.
Sawa, kuwa intimidated we. Kwa intimidation ni ile hali ya kutengeneza kitisho, kutisha. Alafu hiyo inferiority complex ni ile hali ya kujidogosha, kujiona mdogo, lakini pia kwa sababu ziko sababu zinazofanya mimi nijione mdogo. Ndio hiyo unaweza kukaa umekaa na mwenzio, labda yeye ana masters, si ndio?
Una diploma.
Wewe una diploma au wewe una darasa la 7 ama hujasoma kabisa, hajakwambia chochote.
Yeye ana masters yake tu.
Lakini wewe tu yeye yuko na masters yake au yuko na degree yake moja, si ndio? Au yeye yuko na form 4, wewe uko na darasa la 7.
Wewe tayari kuna
Yaani ile ambayo inatoka namna ya kukuzidi. Kuna namna wewe kabla yeye hajakwambia chochote, kwa sababu hiyo complex ya inferiority maana yake hakupi mtu.
Unaitengeneza mwenyewe kichwani.
Yaani sio kwamba tunakufanya wewe, yani wewe unaitengeneza wewe mwenyewe kichwani. Hali ya kujihisi kwamba mimi ni mdogo, mnyonge.
Kuna tajwa hiyo sana, ndio maana nimetaka Masudi atusaidie hapo tunapozungumzia uwezeshaji wa mwanamke na mwanaume, namna ambavyo anaandaliwa kiasi gani kufit in, kwamba kuna mazingira ambayo yanatokea sana. Kwa mfano tukizungumzia katika setup ya ndoa ambapo mwanamke anapokuwa amekutangulia kidogo, hivyo intimidation na hizo, kwa mujibu wa tafsiri ya Bwana Nyomwa, na inferiority complex inakuingia, ule unyonge unaanza kukuingia. Kuna namna ambavyo sasa struggle pia inaanza kutokea. Unaanza kuona kama huyu labda ananidharau, labda hata kama akudharau au nini, kwa sababu ukujiandaa kukaa naye. Kitu kama hicho, nini kinakuwa kinatokea kama mwanasaikolojia? Hebu tuanzie hapo.
Asante sana kwa hiyo swali. Ningependa kuanza kusema kwamba kwa mtazamo ya kisaikolojia, hili jambo linaweza kumwathiri negatively mwanamume kwa kumfanya anajisikia wanawake wamepewa kipaumbele kwenye nafasi mbalimbali za kijamii, na wakati inaonekana wao wamesahaulika, wanajisikia vibaya na inasababisha misongo ya mawazo
Ndio.
Mawazo.
ya kwa wao, lakini pia hata unavyosema kwa mahusiano katika wanandoa na hata kwa watoto inaweza kutengeneza picha tofauti ya kifamilia kwamba mama ana kipato kikubwa zaidi ya baba, Na mama anajishughulisha zaidi ya baba. Kwa hiyo hata mtoto anaweza kuona kwamba hiyo ni norm, ni kitu cha kawaida. Na hata kwenye ndoa wanavyosema kwamba migogoro yanatokea, vikwazo kama chuki, sijui kutokuelewana, wivu. Mwanamme kujiepusha na haya changamoto inakuwa tatizo, inakuwa yani inakuwa ngumu zaidi kujiepusha kwenye haya mawazo na haya maoni, kwa sababu wanawake wamewezeshwa, wanawake wamepewa support kubwa zaidi ya wanaume. Lakini pia unaweza kusema kwamba inaweza kumpa mwanamme chanzo cha kujichallenge na wao wa rise to the occasion. Waseme kwamba ndio, hata kama mwanamke wangu amewezeshwa zaidi ya mimi, mimi mwenyewe naweza kufanyeje
Kufit in.
kufit in, kuelewana naye pia, kukae chini, kwa sababu nyie ni wanandoa, mpo kwenye mahusiano, lazima kuwe na heshima, kuwe na upendo na kuwe na makubaliano kwamba what type of life you want to live together.
Hiyo inaanzia kwa nani?
Inaanzia kwa mwanamme, ndio, kwa sababu
Umekuja huko ulikotoka, umewezeshwa, una maguvu na mabavu yako. Mimi naifanyaje? Mwanaume anaifanyaje? Yaani nataka uniambie mwanaume anamweka vipi yani mwanaume anaanzaje kuiweka hiyo kwamba sisi ni wanandoa, inafanyaje?
Sasa hiyo
Inatakiwa ianze kwa mwanamke au kwa mwanaume?
inatakiwa kuanza kwa mwanamme, mimi ningeweza kusema, kwa sababu mwanamme unfortunately ndo yuko kwenye sehemu ambayo anaona mwenzake amewezeshwa zaidi.
Okay.
And unfortunately kwenye utamaduni na jamii yetu ndo hivyo, hata wewe kuni question kwamba inatakiwa kuanza kwa nani, tumezoea kwamba mwanamke ndo anaanza jitihada ya kumfuata mwenzake, kumwambia kwamba baba fulani, tukae chini kuongelea swala 1 2 3. Lakini in this context hatuwezi kufanya tena hivyo. Na labda ingekuwa jambo ambao community leaders labda kanisani, mashehe, hata kwenye familia, wakubwa wetu waweze kusupport na kupromote kwamba ukiwa kwenye ndoa wewe na mwenzako, sio kwamba nyie ni equals, lakini kila mtu ana part yake ya kuplay, kila mtu ana role yake. Na kama mnataka ndoa ifanikiwe na kama mnataka mahusiano yenu yafanikiwe, lazima mazungumzo yatokee. Na
Kwa mwanamke ambaye amemzidi, labda tunatumia huo mfano wa ndoa, amemzidi baadhi ya vitu
ndio. Ndio.
Pesa,
mme wake, pesa, mamlaka,
Ndio. Ndio.
exposure.
Ndio.
exposure na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuna busara ambayo inatakiwa kutumika ya namna ya kumwengaenga, anasemaga mzee, kumfanya awe comfortable. Kuna kitu kama hicho kinatakiwa kufanyika. Kama unahisi kwamba kwa hivi nilivyo navyo, manake si unajitambua, unajijua nafasi yako kwamba bwana, kiukweli nimemzidi elimu, najua nimemzidi
Ndio. Ndio.
Maanake simuoni mwanamke ndo mwanaume ndiye anatakiwa kufanya hivyo, kwa sababu mwanamke ndo kazidi.
kipato, nimemzidi mamlaka.
Sasa ametumia neno maanake unatakiwa umtoe katika kile kishimo cha alichojichimbia, kumtoa nani anatakiwa kumtoa wasiwasi mwenziwe?
Ndio, naweza kuona hata upande kwamba mwanamke anapaswa kumtoa wasiwasi mme wake au mwenza wake. Lakini pia narudi kwenye pointi yangu ni kwamba wote wawili mpo kwenye ndoa, wote wawili mpo kwenye mahusiano, na hata huyo mwanamke ambao amemzidi mwenzake labda kiuchumi, kielimu, bado anafahamu kwamba huyu ni mme wangu, na pia ana heshima ya kiume, ana heshima kuwa baba mwenye nyumba na baba wa familia katika familia yangu. Kwa hiyo lazima, yani, kujishusha sio kwamba inatokea tu kwa pande moja, inatokea kwa pande zote mbili.
Anayemwezesha mwanamke leo ni nani? Yaani leo tunapokaa hapa tunapozungumza, Hiyo women empowerment.
Yes.
Nani anamwezesha mwanamke?
I mean, kwa sasa hivi tunaweza kusema jamii, dunia inamwezesha mwanamke.
Ni dunia, ni jamii. Nani anatakiwa kumtayarisha mwanaume kwa huyu mwanamke aliyewezeshwa,
Inaanza ngazi ya familia
ambao ni jamii? Yaani sio huyu mwanaume mwenyewe,
ambayo ni jamii.
Ndio.
si ndio? Kwa sababu mwanamke hakujiwezesha yeye mwenyewe.
Ndio. Of course.
Yaani kuna juhudi zimefanywa na dunia nzima.
Ndio.
Maana hapa issue yetu sisi kubwa ni yani namna nani anamtayarisha huyu mwanaume ili awe tayari kumpokea huyu mwanamke, kwa sababu sio vita, sio ugomvi.
Yes.
Mimi mwenyewe kama baba natamani binti yangu, binti zangu wawe empowered, si ndio?
Ndio.
Sasa nani anamtayarisha mwanaume? Yani lazima kuna wanaume, kuna watu wakawatai, kuna jamii, kuna kundi lazima likamtayarishe mwanaume kwa haya sasa anakuja huyo, anakuja huyo.
Tutarejea.
PowerBreakfast.
Biashara yake pia ina story yake binafsi, ikiwa kuna nyakati za kupanda na kushuka, na hivyo ndivyo maisha yalivyo binafsi na hata katika biashara. Sasa benki ya Absa sasa hivi na kuhakikishia na kuweka ahadi ya kuwa nawe katika kila hatua ambayo unazipiga, ikiwa wewe labda ni mfanyabiashara ama wewe ni mwanafunzi mstaafu na hata mashirika makubwa, yani kila mtu, kwa sababu stori zetu sote zina thamani, na Absa Bank Tanzania inataka iwe nasi katika safari hii ya kuziandika stori zetu. Stori yako ina thamani. Absa Bank, tuko na wanasaikolojia wawili hapa kwenye PowerBreakfast, Bernadetta tuko naye, lakini pia tuko na Elius William, wote ni wanasaikolojia. Tunataka kuangalia jinsi ambavyo mtoto wa kike anakuwa empowered. Je, mtoto wa kiume ametayarishwa kiasi gani ili kuweza kuja kuwa
Yani, tena engo uliyoiweka, yani Fetu umeiweka vizuri sana. Ukitoka hapa nenda kanywa supu jioni baada ya iftari. Yani wewe husemi kwamba nani anamwezesha mtoto wa kiume? Yani unasema nani anamtayarisha mtoto wa kiume kumpokea malkia huyu ambaye
mtoto wa kike?
Yes.
wala halikufanyika kosa kumwezesha.
Ndio.
Yani kumwezesha ni jambo sawa kabisa kwa mustakabali mzuri wa dunia.
Yes.
Ndio.
Sasa wewe unauliza nani anamtayarisha mwanaume?
Au Masud na Feti, turudi nyuma kidogo tujiulize aina ya matayarisho anayohitaji.
Kwanza ngoja tumuone
Sababu inawezekana kuna mtu anajiuliza anahitaji matayarisho kwenye nini?
atayarishwe kwenye nini.
Kwenye kipi? Maisha si yanaendelea?
Twende na Elias.
Karibu karibu Elisha.
Elius, ulisikia swali haya?
Nina kitu hapo.
Ndio.
Naitwa Elius William, mimi pia ni mwanasaikolojia.
Sawa.
Kwanza umeweka mada vizuri sana na mimi nitaanzia hapo na nitasema binadamu wote kwanza tujue ni sawa. Na kwa namna yoyote binadamu yoyote asije akafikiria yuko bora kuliko binadamu mwingine.
Oh yes.
Wote tuko sawa. Ipo hii kwamba mwingine atajiona yuko super, lakini hii imeletwa na malezi na mifumo tuliyokuwa nayo ya maisha. Na imani mnanielewa. Kwa hiyo kuna utafiti mmoja ambao aliufanya mwanasaikolojia, social psychologist anaitwa Claude Steele. Aliongelea kuhusu stereotype kwamba ukitaja tu neno fulani kuna picha ambazo zinakuja kichwani. Ukitaja tu mwanajeshi kuna picha ambazo zinakuja kichwani. Ukitaja tu daktari kuna picha ambazo, kwa hata saizi pia ukitaja tu mwanaume, namna ambavyo tumeanza tunajua ni mtu mwenye nguvu, kiongozi, mtu imara. Ukitaja mwanamke kuna picha pia ambazo zipo pamoja na namna ya kufikiria na kila kitu, ambavyo sio kwamba vyote viko sahihi hivyo. Kuna vingine ambavyo haviko sahihi kiasi hicho, lakini yes.
Nataka nikuvunje hapo kidogo kwenye dhana ya ubora.
Yes.
Kwenye dhana ya usawa.
Mm-hmm.
Ukiweka binadamu wote ni sawa, si ndio?
Yes. Yes.
Usisahau hiyo sawa ni sawa ya mantiki ya kiutu kwa maana ya ubinadamu, lakini kwenye ubora whether tunapenda au upende tunatofautiana.
Ubinadamu, yes. Yes.
Ndio maana kuna mwanafunzi wa kwanza, si ndio?
Ndio. Mm.
Mwanafunzi bora katokea, si ndio?
Mm. Mm.
Yaani tunapishana. Hiyo dhana hiyo lazima kwanza tuikubali, utofauti wa ubora.
Lakini hivyo ndio. Nashukuru kwa kuongezea katika hilo. Ilikuwa zaidi hapo ambapo umeanzia kwenye ubinadamu kwamba maisha ni zawadi ambayo tumepewa na hakuna ambaye anatakiwa afikiri kwamba yuko bora sana kuliko mwingine.
Kwani kabla hapo Elius kuna binadamu alikuwa anajihisi yeye anastahili kuishi kuliko mwingine? Yaani mimi ni binadamu zaidi kuliko mwingine?
Sio kwamba ni binadamu zaidi kuliko mwingine, ila kuna kale ka class ambako kutokana na malezi kalijitengeneza kwamba kuna kundi ambalo linaona liko juu na kuna kundi ambalo likaona liko chini.
Aha.
Na tukienda katika hilo, yes.
Hilo ni kosa.
Kuna namna ambavyo ilitumika vibaya.
Masudi.
Yaani kuna kundi la Simba linakuja, kina mama wote wanarudi nyuma.
Yani kuna namna ambavyo ilitumika vibaya.
Wanasema kina baba nendeni huko mbele mkapambane naye. Au kuna mwizi anagonga ku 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 ku.
Kuna kundi ambalo, yes,
Baba nani? Nenda kaangalie ni nani?
Baba nani? Hiyo ni kosa.
kundi ambalo lilikuwa juu, kuna namna lilitumia advantage vibaya.
Au lilitumika vibaya.
Sio kutumika vibaya, ya advantage lilitumia vibaya. Kwa mfano kama saizi inapokuja kwenye mwanamke kuwezeshwa, na naomba pia hii ikae vizuri kwamba hakuna comparison. Ikiingia kwenye kuanza kufanya comparison, hapo ndipo ushindani, kulinganisha kwamba huyu anatakiwa kuwa na, hata saizi ukiangalia, hata kama ni hofu mwanaume anayo, ni kwa sababu anaanza kuhisi kuna mtu anataka kuwa bora kuliko picha ambayo nilikuwa nayo.
Kulinganisha. Ni kwa sababu uwezeshaji wenyewe unahusisha pia kulinganisha wakati mwingine bila kujua.
Sawa, kulinganisha kwenye vitu ambavyo ni vya msingi. Unajua kuna logic na kuna hisia, viko viwili tofauti. Logic ambayo ilikuwa nyuma ya mwanamke kuwezeshwa, mwanamke kutokupata elimu ni haki yake, si ndio? Lakini mwanzo haikuwa kama ni kitu ambacho kinakuwa considered. Mwanamke kutokuwa na nafasi ya kufanya kazi, hii iko kwenye logic kwamba kwa nini asifanye kazi, lakini kuna kipindi ambacho alikuwa chini na akakubali.
Unajua ukisema hakuna kazi za wanaume, yani ukiwaambia wanawake hakuna kazi za wanaume, wanaume wenyewe wanatengeneza picha gani?
Ndio. Yaani wanaume wenyewe wanatengeneza picha gani?
Yani kuna, kwa sababu unajua wakati ya madarasa yanaendelea wanaume wanasikia. Sawa? Yani wanawake wakiwa wanaambia na mambo au wakiwa wanaambiwa mambo mwanaume anasikia. Kwa hiyo kuna namna anavyotafsiri mwanaume jinsi inavyokuja kwamba hakuna kazi, hakuna kazi ya mwanaume.
Ndio. Yes.
Yani maana yake ni kwamba huyu sasa, kwa sababu iko hii kazi hii ina ugumu fulani, si ndio? Na huko nyuma hakuchaguliwa mwanaume kuja kuifanya, isipokuwa mazingira ya kibiolojia ndio alikuwa anafanya kwamba hii kazi ifanywe na mwanaume.
Na mwanaume, ndio.
Umeelewa? Sio kwa sababu mwanamke anaonewa, ni kwa sababu kwa mazingira jinsi yalivyo, hii ngoma hii ni wanawake wachache sana wanaweza wakaja wakafanya hivyo vitu. Sasa ikipigwa ile kelele tayari hiyo issue ya comparison, kusema kulinganisha kwamba nenda kawe kama mwanaume, unajikuta wakati mwingine wapokeaji wanaipata hivyo.
Ndio maana tunarudi kwenye swali lako Masudi, hao wanatayarishwa vipi wanaume kwa ajili? Maanake hata ukimsema mwanamke anaambiwa, ukisikia kwamba kazi sijui hii ni kazi ya mwanaume, wewe unaweza ukaifanya. Sio kwamba unaambiwa nenda lazima kafanye. Where you think you can do, the society should not look at you differently.
Ndio. Yes.
Yani so, jamii sikuone tofauti ukikuta wewe una kazi gani, unaendesha treni. Umeelewa? Jamii isikuone
Jamii,
Au ni kondakta wa daladala.
tofauti. Lakini mimi siamini kama nakwambia wewe kwa sababu unaweza, then wewe basi basi basi, umeelewa? Kwa no, kazi ya mwanaume kama wewe unaweza ukaifanya, fanya.
Fanya.
Yani hakuna, yani isiyo kwamba hii jamii kuone wewe umekengeuka kabisa kila kitu.
Tena Feti, nikwambie Elius, hakuna sehemu ambayo kundi la wanaume linamzomea mwanamke kondakta.
So pale
Umeshakuona hiyo? Hakuna kundi la wanaume linalomzomea mwanamke dereva wa treni.
hakuna,
Tena ni
Hamna.
lakini linamshangaa katika kumfurahia, lakini linamshangaa as well.
actually wanamfurahia.
Halimzomei.
Lakini linamshangaa as well. Yani kuna ile kushangaa. Hata mwanamke mwenyewe anamshangaa mwanamke akimuona anaendesha treni.
Yeah.
Umeelewa?
Kushangaa sio kosa sana.
Ndio maana nikasema sio kwamba unaposema kazi za mwanaume, lakini bado Masudi narudi pale pale. Huyu mwanaume anayekaa anasikia haya mambo ambayo yanazungumzwa na wanawake, ana picha zake mwenyewe anatengeneza, si ndio?
Yeah.
Lakini huyu huyu tunamsaidia vipi ili ayaone haya yanayoendelea, sio kwa ajili ya kumwangamiza yeye. Nadhani swali la Masudi la kwako mwenyewe la mwanzo, sema nani ambaye anamtayarisha mtoto wa kiume?
Yes.
Elius, tuambie.
Asi?
Yes. Kwamba ukiangalia hata ukianza kwenye nani ambaye amemwezesha mwanamke, jibu tunalo ni mwanaume. Lakini kabla ya hapo kuna sababu za msingi ambazo mwanamke alikuja nazo, na mwanaume aliyekuwa na uwezo wa kumsikiliza alimsikiliza, na kwa pamoja dunia ikakaa ikaona kuna kitu.
Au hatukumuelewa mwalimu mwanaume kwanza, yule aliyemwezesha mwanamke wa kwanza.
Kwa hiyo sasa, yeah, kwa sababu tunaposema kwamba mwanamke kuwezeshwa, ni nani ambaye anamwezesha? Tumemwezesha kwenye hatua ambayo amefikia, hata wao kwa wao wanaweza, kwa sababu wamewezeshwa kwenye mifumo, wanawezeshwa kwenye sheria, wamewezeshwa kwenye mifumo. Yaani kama tunapozungumzia sasa ana haki ya kuwa na elimu, na ukiangalia sehemu ambapo ilikuwa inabana mifumo, ilikuwa inabana kwenye vitu vyote ambavyo vinaweza vikampa power. Ukifunga elimu, Maana yake unafunga mtu kuwa na uelewa. Kwa hiyo kama umefunga kuwa na uelewa, umefunga mtu huyu kuwa na kazi. Umefunga mtu huyu hawezi akashiriki kwenye maamuzi. Utashiriki vipi kwenye maamuzi?
Pengine wenyewe walijua
Kwamba hivyo ndio inavyotakiwa kuwa.
Sasa mimi ambacho nakifikiri Masudi ni kwamba yes,
huyu nafasi
Endelea Alice.
Ambacho nakifikiri ni kwamba mwanaume sasa, kama ambavyo swali limeuliza, ameandaliwa kiasi gani? Kwa sababu mwanaume mifumo yote ya nyuma ilimwandaa kuwa yuko juu. Mwanaume aliandaliwa kuishi na mwanamke ambaye hana kazi. Aliandaliwa kuishi na mwanamke ambaye atamtegemea kwa kila kitu. Aliandaliwa kuwa na mwanamke ambaye hajasoma, ambaye ni mama wa nyumbani.
Na dunia ilikuwaje wakati huo?
Namba yetu ni 0759 956 840. Na dunia ilikuwaje wakati huo? Na kuacha nayo hiyo, tukirejea hapa baada ya PB News tutaendelea. Lakini Masudi, as you go society changes na fikra inatakiwa kubadilika pia. Narudia tena, namba yetu ni 07.
Ndani ya PB tunadonoa donoa magazetini, verification bab kubwa. Vodacom, pamoja tunaweza. Pamoja na
Amana Bank, pamoja katika njia sahihi.
Pamoja katika njia sahihi tukiwa na Amana Bank, lakini pia tuko na Vodacom ambaye anamleta Sam Sasali hapa kwenye kudonoa na kudadisi. Wahenga walishasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba.
Ni bora kuliko tiba.
Wanamaanisha ni afadhali ujilinde kuliko ya kukute, alafu uanze kujutia. Usisubiri majanga ya kutembelee, utajikuta unaingia gharama ambazo zinazuilika. Vodacom wamekuletea Voda Bima kidijitali ambayo ni chap na inapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Kupitia simu yako ya mkononi, Voda Bima inakuwezesha kukata bima ya chombo cha moto, bima ya afya kwa 70,000 tu kwa mwaka na bima ya maisha kwa kesho bora ya uwapendao. Linda furaha yako na ya familia yako na Voda Bima. Faidika leo, tumia M-Pesa app ama piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, then chagua Voda Bima. Voda Bima inaletwa kwenu kwa ushirikiano na kampuni 16 za bima chini ya uangalizi wa mamlaka ya usimamizi ya bima nchini TIRA. Vigezo na masharti vipo vinazingatiwa. Voda Bima kidijitali ni chap alafu ni nafuu. Pamoja tunaweza. Vodacom.
Moja kati ya nyakati nzuri sana za kufanya umra kwa Muislamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malipo yake yanakuwa makubwa sana, lakini ziko sababu nyingi zinazoweza kumfanya mtu ashindwe kutimiza nguzo hii muhimu ya Uislamu.
Okay.
Nazungumzia umra na hija kwa ujumla wake. Amana Benki wao wamekurahisishia ili uweze kukamilisha ibada hizi kupitia mipango miwili madhubuti. Mpango wa kwanza, Amana Benki wamekuletea akaunti ya hija and umra ambayo inakuwezesha kuweka akiba kidogo kidogo mpaka kufikia lengo lako la kwenda hija ama umra. Akaunti hii ni nyepesi kufungua kwa kianzio cha shilingi 10,000 tu au dola 150 na ina faida hizi hapa. Kwanza, haina makato yoyote. Pili, inakupa fursa ya kutoa fedha zako mara mbili kwa mwaka. Tatu, iwapo utatimiza 90% ya gharama za hija au umra kutokana na akiba zako, benki itakukamilishia ile albaki ya 10% na utalipia utakaporejea bila ziada yoyote. Mpango wa pili huu hapa unaitwa uwezeshaji wa kufanya ibada ya hija na umra. Kupitia mpango huu Amana Bank watakulipia gharama zote za kwenda hija ama umra, na baadaye utarudisha gharama hizo kidogo kidogo kwa muda wa miaka mpaka 5. Umeelewa? Ili upate huduma hizi tembelea matawi yote ya Amana Bank ama wacheki kwa simu namba 0657 980 000. Narudia 0657 980 000.
Sam Sasali.
Yes. Mko vizuri?
Tuko poa.
Welcome, feel at home.
Wakati tunakuwa Magomeni pale.
Nyinyi ndio mlikuwa watoto wa Kota eh?
Si Kota hapana.
Kwa tuna mind wakishua eh?
Kota alikuwa akina Zembwela ndio walikuwa Kota.
Okota wakishua fulani.
Nyinyi mko Kota? Bahati yako.
Haya.
Tulikuwa tukienda kucheza mpira, tulikuwa tunawekaga ndala. Ndala ndo kama magoli. Unaweka ndala moja huko ndio. Sasa kuna wakati tulikuwa tunacheza mpira, shanga mbona tufiki golini? Kumbe mwenye ndala kaondoka nazo. Yaani
Hamna goli.
Mwenye ndala amerudi home.
Sasa mnaenda tu jamani, goli si liko hapa. Ngoja kusikia bwana, mkija kuangalia kwamba mwenye ndala aliondoka nazo, kwa hiyo goli halipo tena.
Na huku na ile samu ambayo mlikuwa anatoa moja. Unakuta mwenye ndala pia ni kipa. Kumbe katoa moja muda mrefu ndo ndala moja haipo.
Unajua mmoja alishaondoka nayo.
Sasa mkipiga goli mnaanza kubishana, sema moja haipo.
Sasa ndio mpira ukapita upande ukapita upande ambapo ndala ndio imeondoka.
VAR inakataa.
Sasa kuna mambo ambayo tutamani na mngeweza tukikumbuka inakuwa ni kumbukumbu nzuri nyingine mbaya. Mzee Warioba anasema sitamani yaliyotokea uchaguzi 2019 2020 yajirudie. Hasa hapo kusema yaliyotokea moja kwa moja tunaelekea kwenye uchaguzi.
Yapi? Yapi yaliyotokea?
Yaani sio mvua ilizoonyesha 2019, sio jua lililowaka 2019. Tunapoongelea uchaguzi wa mwaka 2019 kwa maana serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020, inawezekana 2015 kulikuwa kuna goli la mkono, lakini 2020 watu waliondoka na goli kabisa, uwanja ukabakia tu mpana na watu wanacheza zao tu. Kwa hiyo anasema sitamani ndio mara pa.
Watu waliondoka na malapa yao.
Kwa anasema sitamani yaliyotokea uchaguzi 2019 2020 yajirudie. Makala hii imeanza kuandikwa wiki hii na gazeti Mwananchi, akiwa amezungumza mzee Warioba akiwa anatoa tathmini yake na mchango wake. Jana tulizungumza kwamba katiba ya watu, turudi kile ambacho wananchi wanakitaka, lakini leo anazungumza kwamba yaliyotokea 2015 basi asirudie tena 2013
Wanatesa.
Yaliyotokea 2019,
na 2020, kwa
20.
2020.
maana uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tuna uchaguzi mkuu.
Kuna kitu chochote ambacho kitasababisha ya nyuma yasijirudie? Yaani kuna mahali tumetengeneza.
Tunaweza tukapunguza kupitia kama itasainiwa kuwa sheria, mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, vitu vya namna hiyo.
Ile ndani ina nini na nini ile?
Sina lalamikiwa hiyo pia.
Tukipata nafasi ya kuijua.
Malalamiko hayawezi kuisha.
Tuingie ndani tupate nafasi.
Lakini tu
Lakini wajua wataalamu, sisi labda tutambwela mbwela tu hapa.
Wenyewe wataalamu wanaweza kupitia kipengele kwa kipengele,
Watuambie kuna nini na vitu gani bado vinalalamikiwa.
bado vinalalamikiwa.
Sam, hilo lilikuwa aliongea kwenye tukio gani?
Hii ni makala ambazo zimeanza kuchapishwa wiki hii, na jana nilikuwa kuhusiana na katiba, kwa maana kwamba wananchi wana mawazo mazuri sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa jana kwamba lazima katiba, kuna jambo ambalo kwenye katiba alipo, mfano maadili ya Tanzania.
Ah, okay.
Anasema huyu anakiuka maadili, tunakuuliza maadili yao ni yepi? Yani
Unajua kuna vitu vingine sisi nani Sam havishikiki eh? Yaani sio tangible, havikamatiki
kama vipi?
Kama maadili.
kama maadili.
Sasa yawepo sasa kama juzi mfano ile swala
Wewe utaona tu ukikosa maadili sisi tutakwambia hapo umekosa maadili.
Umezingua.
sasa
Lakini ukituambia ni yapi unaweza tusikwambie.
dunia ime advance, mfano kama natoa tu mfano mwepesi wa jambo lilikuwa limetokea Zanzibar iliyopita la watu kula hadharani. Wanakwambia watu wasema huu ni utamaduni tu kawaida. Sasa kwa mujibu wa katiba hamna kipengele.
Mimi nakataa kutolea mfano kule kwa sababu baadaye ulikuja maelezo yalitoka mengi sana. Kwa sikielewa what is what, which is
Ndio. Lakini
Vurugu mechi.
which.
yaani maana yake ingekuwa jambo liko stipulated kwenye katiba, vitu vingi vinakuwa katika mzizi wa fitina. Sasa hivi tuna kizazi ambacho kinauelewa, kwa maana kwamba Masudi umekulia kwenye maadili. Sasa kuna watu ambao pengine hapa katikati utaratibu wa maadili washakuwa na maadili yao. Wanaangalia kule Demuja le Mivida anakuja huku na lingine la kwake. Tunaishi kwa mujibu wa ukiwa huko nchi za Ufilipino, lakini huko Bongo wataka waletewe maua, kuna kazi zinabadilika. Zamani baba akiwa anaoga mto huku, uruhusiwi kwenda kuoga sehemu ile pale. Lakini siku hizi mtu anakuja, baba sabuni kule imeisha, anakuja kukufuata. Utaratibu wa zamani mtoto anakuwa gonga labda anagonga chumba hodi aingie ndani. Siku hizi mtoto anaweza kumfukia mama yake, don't come into my room, it's my right.
Lakini hizo mnabadilisha nyinyi, lakini hiyo universal maana hizo haitakiwi kubadilika. Kwa sababu mantiki ya kugonga ni nini?
Sasa kwa Masudi ni mjumbe wa ile sijui vazi la taifa, sijui mjumbe wa taifa.
Usije ukamkuta mama yako mtupu au baba yako mtupu.
Mpaka leo tunaomba kwa sababu
Mdundo huyo hapa.
Mdundo ni kwetu.
basi huyo hapo pia.
Hivi mpaka leo hatuna mdundo.
Basi.
Mdundo ulishakamilika. Ni ndio producers kit ishakamilika. Lakini sasa way forward from there ni nini?
Kimya.
Usiende huko basi
Sasa wewe mjumbe unatuliza sisi?
Mimi nishamaliza kazi yangu ya ujumbe.
Sema something ya
majadiliano kwa makubwa, mfano tukifika swala la maadili tuingize kwenye katiba, maadili yetu tunayataka. Yaani yapi ambayo
Ya ambayo yanalinda misingi ya utu tu, Sam.
ipi mfano?
Misingi ya utu hicho inafahamika. Sikiliza nikwambie, unajua mi huwa nazifurahia sana amri 10. Umeelewa? Zime summarize kila kitu. Usichotaka kufanyiwa usiwafanyie wengine. Hivyo simple.
Sema wewe hutaki. Wewe nini? Wewe hutaki.
Utaki nini?
Yaani hutaki ufanyiwe mfano.
Unataka chako kiliwe sio?
Ala.
Basi una tatizo.
Sam, nilikuwa nakuuliza niliona
Umewajibu, lakini hawa swala la kinachokwepa kisitokewe ni kitu gani?
Nani usiku wajibu?
Hawa wamekuuliza, yani kilicho anachosema mzee Warioba maana sio kama yule mzee anasema aliibiwa pochi.
ambacho kilitokea 2019 2020.
Sawa? Alafu akasema nirudisheni pochi yangu jamani. Watu kimya.
Yeye mwenyewe mzee Warioba alitamka kilichotokea 2019 2020.
Yule mzee akasema nitafanya kama nilichofanya mwaka juzi mimi. Watakuwa na Wakafanya mpango akamrudishia. Baadaye akamwambia, babu, kwani ulifanya nini? Nilitembea kwa mguu. Sasa mzee Warioba amesema kilicho anacho ni kipi?
Ameongelea kuhusu malalamiko yalikuwa yanatolewa mwaka 2019 2020 kuhusiana na
Malalamiko na kinachotokea na vitu vile tofauti. Nini kilitokea?
mfano, kulikuwa na malalamiko kuhusu urejeshaji wa fomu za wagombea ambao kina pale ambaye bwana wewe umepita, mara kuna kupita bila kupingwa, mara kuna umechelewa kurejesha fomu, kwa kuna sababu ya kukwamisha.
Ni sababu sababu ya kukwamisha.
Kwanza vitu vingine kile mpaka kama wanasema tu ni kwenye utu tu kwamba kama yeye hayupo lakini ofisi si ipo, aliyepo apokee.
Sasa mzee Warioba amemrushia jiwe anayepaswa kurushiwa au karusha jiwe gizani?
Kawaida karusha gizani, atakayesema yala ndo nimepata.
Lakini sasa unajua
Wengine hatusemagi hala wewe.
inaanzia hapo Sam.
Kaa kimya hivyo na maumivu.
Unajua inaanzia hapo kwamba yani yeye mwenyewe kama champion, si ndio hivyo? Manake ana yani hiyo kusema bana iko hivi iko hivi. Sababu hata kama kwenye maelezo tayari kuna kona kona, changamoto zina kona kona lazima ziendelee for sure.
Tumejengeana nidhamu zile za kuna kona zitaendelea.
Sasa kuna wakati tunatumia hekima.
Wewe kuna pahala pengine inahitajiki hekima ni kumwambia kuwa straight. Unajua ni hekima kubwa sana.
Kwa hapa mwambie nani?
Mimi najuaje?
Sasa yeye hajamwambia, alimwambia.
Mimi nakuuliza wewe ndio unasomea habari.
Maliza sana.
Mafuriko ya 15 Rufiji, mambo tete.
Yameua?
Ni yale.
Yes.
Yale yale.
Yale yale ndio yapi? Sielewa.
Ya, mara mto, mara Bwawa Nyerere, mara mradi tu mkanganyiko.
Mafuriko yanaendelea
Sasa mafuriko yanaendelea.
kutokana na mvua inaendelea. Inawezekana sio bwawa, inawezekana nani, lakini mvua inaendelea kunyesha. Kwa sababu kama juzi kuna watu kijana ananiambia kwamba alielekea Lindi, amepita Rufiji, maana kuna baba anakaa kwenye nyumba ambayo ameinyanyua kidogo, lakini alipomhoji yule mzee, yeye maji yanamfikia karibu na kiuno, mwanae anamfikia kwenye kifua.
Ambayo nimeona kwenye video ile.
Wanakaa huku na anaenda shambani. Shambani kuna unafuu kidogo, hamna maji kuliko nyumbani. Lakini nyumbani anapandisha tu vitanda juu kwa sababu sio na bwawa halijawa tatizo.
Hivi tatizo ni bwawa kwani? La imeshathibitika hivyo eh?
Bwawa sio tatizo.
Ule mtu ni tabia zake.
Ni tabia zake. Sababu sasa changamoto ipo kwa sababu kuna time kule bwawa linafunguliwa, lakini kabla kufunguliwa wanatoa tahadhari.
Okay, uwepo wa ule mradi umeleta tabia tofauti za mto.
Labda watoe tathmini wataalam, kwa maana kwamba ameleta kitathmini comparison. Lakini kwenye historia mimi baada ya kuzungumza hapa nilipewa historia tangu mwaka 88 mafuriko yalianza kutokea Rufiji. Rufiji Basin.
Lakini kuna mtu nilimwona anasema kwamba pamoja na kwamba mafuriko yalikuwepo miaka na miaka. Hata huyo baba ambaye anasema alikuwa kwenye maji, nimeona na mtoto wake. Amesema mara ya mwisho mafuriko yalikuwa 2021. Akazungumzia na miaka ya nyuma. Lakini inawezekana pia kuzuiwa kwa yale maji kwenye ule mto pale, sawa, kwa muda wa miaka mingapi? 3 na zaidi.
Maji yamezuiwa wapi?
Kuzuiwa pale kwenye bwawa.
Yaani
Maji yanavunwa, maji
Si ndio, si yamezuiwa kwa pale yajae?
kuzuia yajayo.
Ama yalikuwa yanaendelea kupita?
yanavunwa ile yajaye.
Basi ni Kiswahili tu ndio tunapigania hapa.
Maana ukisema yanazuiwa ni kitu kingine, kuyavuna ni kitu kingine.
Wewe unamuelewa zaidi anachokisema Feti, unamzungusha tu.
Yaani basi tu.
Maana yangu mimi nataka tu ieleweke.
Basi maliza haya.
Aya,
Nimesusa.
Si mtaka kuongea mambo ya wanawake sasa hivi hapa na familia sijui nini.
Hakuna maisha.
Maisha hayajawahi kuwa rahisi hivi, na sasa ukiwa na mtandao super.